Bana, hii ni Bongo Exclusive. Kama kawa kupitia Bongo Exclusive huwa tunakusogezea vitu ambavyo wewe unatamani sana kuona au unatamani kukutana navyo. Na tumefanya interviews nyingi sana, lakini leo kupitia Bongo Exclusive tuko na mwanetu hapa Hamisi BSS, wengi wamezoea kumuita hivyo. Of course kupitia Bongo Exclusive tutapiga naye story nyingi sana na naamini kabisa viko vingi ambavyo unatamani kujua. Hivi unajua watu wa BSS baada ya ushindi wao wanaendaga wapi? Unajua maisha yao? Alafu leo Hamisi atatuambia ni kwa sababu gani wasanii wengi wanaotokea kupitia BSS huwa hawana maisha. Yaani kimziki huwa hawasurvive, na tukianza kuwa mention tutawapata wawili labda watatu, lakini wengi wao huwa hawaishi. So Hamisi yuko hapa na atatujuza hayo yote. Cha kufanya, hakikisha kuwa unaingia kwenye YouTube channel yetu, tunatumia Bongo Exclusive, na kama iko interview ambayo imekupita pale, basi unaweza kuingia mule. Usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe kile chochote ambacho sisi tuta-upload kupitia Bongo Exclusive utaweza kukutana nacho kule, alafu tutakuwa umetisha sana. Tuna Facebook pamoja na Instagram pia, tunatumia Bongo Exclusive. Instagram ina Bongo Exclusive kama ina underscore kwa mbele, lakini ukiandika tu Bongo Exclusive unakutana nayo pale mapema sana. Of course, and this is a Mussa underscore the baddest presenter. IG pia natumia hivyo, niko na mwanangu.
Wanaita Precious Maina na Instagram natumia hivyo hivyo Precious Maina.
Okay, kama mkao wa kula tuko na Hamisi BSS, tunavuta pumzi alafu tunarudi hapa kwa ajili ya kuweza kumalizana naye. Yako mengi sana unaenda kuyajua. Haina noma, mtazamaji wa Bongo Exclusive, kama vile ambavyo tumekuambia kuwa tutakuwa na Hamisi hapa BSS na viko vingi vya kujua. Precious Maina, kabla mimi sijaanza kumuuliza chochote Hamisi, mimi nataka wewe mtu wa kwanza leo. Yes. Yeah, swali lolote ambalo unataka kuliondosha. Yaani kuna kitu gani ambacho unatamani, una shauku, unatamani kumuuliza Hamisi?
Mimi nafuuliza Miss BSS.
Yes.
Tumeona kwamba mambo ya Instagram, mambo yako moto moto kule kuhusiana na Hamisi.
Yeah.
Yes. Yeah, inasemekana bwana Hamisi anataka kiki. Ametaka kiki baada ya kuona Ibra ametoa wimbo wake, naye akatoa wimbo kumuimba Ibra, like kama alimfuata akampa ushauri Ibra, kama akazingua, akanfoliana, Hamisi akatoa na nyimbo. Hamisi hapoi. Acha niseme tu. Lakini tumeona baada ya kufanya hivyo Hamisi alikuwa akatoa nyimbo nyingine ya Fundi. Hamisi, ulikuwa umelenga nini baada ya kuzungumza na Ibra na kuelimishana?
Cha kwanza nianze kushukuru Bongo Exclusive, lakini pia niwashukuru watu na uongozi mzima pia wa Sibuka kwa sababu ninyi mmekuwa msaada sana mkubwa kwangu kama Hamisi na vijana wengine kadhalika. Lakini tofauti na hivyo, mimi sikuwahi kuimba nyimbo kwa ajili ya kumwimba mtu na sikuwahi kumwimba nyimbo eti kwa ajili ya fulani au kwa ajili ya kutafuta kiki.
Sawa.
Na kumbuka katikati pale kuna vitu vilipita na mimi nilifanya sehemu ya upeo wangu ulipoishia, nilijaribu kushauri kama rafiki, kama ndugu, labda huenda ushauri wangu ungesaidia, lakini naona watu wamerespondi tofauti kwamba Hamisi anatafuta kiki, Hamisi amefanya hivi, labda aliyafanya hivi kwa ajili ya kuachia nyimbo nyingine ya Fundi, lakini haikuwa hivyo.
Okay, sawa. Lakini katika nyimbo yako ya Fundi tunaona umesema bwana mpaka imetokea umeni unfollow, na tukiangalia mtu ambaye alikuwa unfollow ni Ibra. Sidhani kama kuna mwingine zaidi yake ambaye alikuwa unfollow baada ya tukio lile. Kwa hiyo ilitokea tukio akakuwa unfollow na ukatokea ukatoa nyimbo. Hii unaizungumziaje bwana Hamisi?
Unajua kwenye swala la kumunfollow mtu na kumfollow mtu ni mapendekezo ya mtu, sawa. Mimi mfano naweza nikamfollow mtu, lakini kutokana labda sipendezwi na kile ninachokiona kutoka kwake nikamunfollow. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba aliniunfollow au alinifollow. Kwa hiyo kama mtu aliniunfollow, hayo ni mapenzi yake binafsi. Na kama mtu pia mimi nilimfollow ni mapenzi yangu binafsi. Kwa hiyo mimi ni hivyo.
Mpaka ikatokea kumshauri, ulitokea tu from nowhere ukaona ni mshauri mshikaji, au mlikuwa mna mahusiano kabla hujamshauri?
Mimi nafikiri kwanza kitu kizuri ni kumshauri mtu hata kama humjui. Unajua sisi ni binadamu na wote sisi ni vijana, tupo katika njia moja, tunahangaika siku moja tukiamini ndio tunachokifanya kitarudisha riziki nyumbani. Kwa hiyo kumshauri sikuona ubaya na sipaswi kusema eti mimi najuana naye vipi au namjua, nitaonekana mshobokea au nitaonekana kama natafuta kitu kupitia kwake. Kwa hiyo niseme tu mimi nilijaribu pale upeo wangu ulipoishia ndio nilijaribu kufanya nikiamini kwamba huenda kitamsaidia, lakini watu walispondi tofauti, hata yeye mwenyewe pia huenda alirespondi tofauti. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana yeye, kikubwa tu kuzungumzia Hamisi, muziki wake na maisha mengine.
Reaction yake baada ya kumshauri ilikuwaje?
Unanifollow, hayo ni matakwa yake yeye.
Yaani alikuwa unfollow kumshauri, baada ya kumshauri nini kilitokea? Alikuwa unfollow au alisha ku unfollow before?
Unajua mtu anayekuunfollow naye unfollow, kwa sababu ukimfollow utaonekana kama unatafuta kiki, unamshobokea eh. Hata kama mtu akawa amekuzidi nini, umemfollow akakuunfollow naye unfollow, basi maisha yaendelee, kwa sababu mtu akikufollow foliana haikuongezei chochote katika maisha yako.
Mmefall in love.
Mmefall in love eh.
Hamisi, mimi natamani kujua hiyo moment mimi sijakutana naye, sijawa busy kukutana naye, sijajua tukio lilitokea kwa Hamisi na nini. Source ya yeye kumshauri Ibra, ulikuwa umemshauri kwenye engo gani? Kuna kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaamua kumshauri mpaka ikafikia huko ambapo anasema Precious?
Unajua cha kwanza, wakati hapa nyuma kuna vitu vilikuwa vinatokea tokea na baadhi ya wasanii tofauti tofauti wakawa wamezungumza, wasanii tofauti tofauti wakawa wamefanya hicho chochote ambacho wanahisi kwamba sahihi kwa upande fulani. Mimi nilijaribu kuandika tu Instagram kwamba bosi wako anapogombana sio lazima na wewe ugombane au uingilie. Ni vizuri kama utatetea, na kama si kutetea tu, ukishindwa kutetea kaa kimya, kwa sababu huwezi jua anayegombana na bosi wako huenda kesho ndo akaja kuwa msaada kwako. Kwa sababu sisi binadamu hatujui kesho nani atakuja kutushika mkono pale tutakapokuwa tumeanguka. Kwa hiyo nilijaribu kuandika kitu kama hicho, lakini nikaona watu wana respond tofauti, wanakuja juu, watu wanatukana.
Okay, nimesikiliza nyimbo ya Acha Niseme.
Acha niongee.
Acha niongee, acha niongee. Maanake najua utajibu lakini acha niongee kwanza. Kama ilivyozungumza nyimbo. Nyimbo yako wakati unaiandika idea ilikuja wapi?
Idea ilikuja Acha Niongee. Kwanza ni nyimbo ambayo ilikuwepo kabla, ni nyimbo ambayo ilikuwa nishaifanya kabla huko nyuma. Kwa hiyo nikapata hiyo idea ya kufanya nyimbo Acha Niongee. Nikaona huu ni wakati sahihi wa kuifanya, lakini sikuifanya kwa sababu kimetokea kitu fulani, na sikuifanya kwa sababu fulani kafanya kitu au kaongea nini. Kwa hiyo nilifanya kama nyimbo zingine.
Okay, sawa.
Hamisi, tukiachana na hivyo vyote, mimi nataka tuongelee mziki wa Hamisi. Tukimzungumzia Hamisi, back in the days tunamuona mtu fulani ambaye alikuwa anafanya nyimbo yani mara nyingi ulikuwa unapiga sana cover za Zilipendwa. Hujawahi kufikiria kufanya idea ya mziki wa design ile? Tumeona album ya Rayvanny, kuna mbili tatu mule, kuna moja kuna zamani. Yes, kafanya muundo ule ambao ulikuwa unafanya kwenye BSS. Vipi kwa Hamisi kwenye harakati zake au kwenye kazi zake ambazo ziko kabatini sisi hatujapata huo muda wa kuzisikiliza?
Unajua mimi wakati nipo kwenye mashindano na mwaka mmoja uliopita nilikuwa naimba nyimbo za Zilipendwa nikiamini kwamba ni tofauti, kwa sababu tukianzia nyuma kabisa watu wengi tulikuwepo kwenye mashindano tulikuwa kila mtu anaimba nyimbo za kisasa za kisasa za kisasa. Mimi nikaji tofauti.
Kama kuja tofauti.
Watu wengi hizi nyimbo wamezimisi na watu wengi wanazikumbuka hizi nyimbo, lakini hawapati mtu wa kuzipresent kwa kuzifanya. Kwa hiyo nikizungumzia katika muziki wangu kama Hamisi, natamani na nipende tu kuambia watu kwamba nitazifanya sana sana kama cover au kama kuandika uandishi ule, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimefundishwa gita katika misingi ile.
Wewe ni mtu ambaye unapiga gita lakini pia unaimba, ni wanamuziki fulani wanaitwa solo artist, right? Uko kama solo artist. Tuiongelee attitude ya Harmonize na Awilo Longomba. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwenye ile nyimbo, lakini wewe kama mtu ambaye unafuatilia sana muziki wa zamani, cover nyingi za nyimbo za zamani, kwenye attitude unafikiri kuna ladha gani ambayo watu waliimisi ambayo wameisikiza mule kwenye ile nyimbo imesababisha ile nyimbo kwenda zaidi ya watu walivyokuwa wanaifikiria? Kuna kitu gani cha tofauti ambacho wewe ukiangalia ile nyimbo da, unajua hii nyimbo hii mtu fulani ndo kafanya nyimbo hii kubwa zaidi?
Cha kwanza mimi nikisikiliza katika ile nyimbo ya Attitude, kwanza ni nyimbo nzuri ambayo wakati natoka ndio ilikuwa wakati wake sahihi wa kutoka. Lakini kitu ambacho napenda kusema, unajua yule Awilo Longomba ambaye ni msanii ambaye amenitangulia mimi na wasanii wengi sana. Ukizingatia yeye ni msanii wa muda mrefu na amefanya miziki mingi tofauti tofauti ama amefanya makubwa katika tasnia. Kilichofanya nyimbo ipendwe ni vile yeye alivyoimba. Ndio imefanya nyimbo ipendwe, kwa sababu ukisikiliza vizuri ile nyimbo mwanzoni wa nyimbo unaweza ukaisikiliza ukasema ah, ni nyimbo tu kama nyimbo zingine, kwa sababu hamna kipi ambacho kimefanyika. Lakini kadri unavyoendelea kuisikiliza ile nyimbo unapata kuona vile vitu ambavyo yeye alikuja akaingizia.
Yani kuna ladha ambayo yes, umeimiss.
Kuna radha ambayo mimi naamini katika nyimbo yake kuna nyimbo ambayo alishia kuifanya kama vile sijui sikumbuki anaimbaje, lakini nyimbo ambazo zilipita. Kwa hiyo ile imefanya kuvutia watu wengi sana, hali kadhalika watu waliokuwepo kwenye malika hayo kwa kipindi hicho.
Yes.
Yeah.
Okay, Hamisi, kuna tetesi zimesikika au na mimi nimewahi kuzisikia. Ulitaka usajiliwe Konde Gang, ni kweli?
Hapana, hapana tena, hapana tena, kwa sababu tetesi ni zipo na maneno yapo, lakini mimi kama ingekuwa riziki yangu kuwepo pale sasa hivi ningekuwepo.
Na wewe ulizisikia?
Kuzisikia nilizisikia, na siku zote sio kila unachokisikia kina ukweli ndani yake, na sio kila kinachosemwa na watu kina ukweli ndani yake. Unajua ukweli mpaka kitu pale kinapodhihirika wazi kwamba Hamisi leo yupo sehemu fulani, lakini tunaona kwamba leo Hamisi anasapotiwa na Director Otieno, Director Otieno anamsupport hiki, anasapotiwa na Ngatale Music, anasapotiwa na Kinabani na watu wengine kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ingekuwa ni riziki yangu au kama wakati wangu upo wa kuwepo pale, basi utakuwepo, lakini watu tusahau kwamba au tukumbuke kwamba sio lazima kila mtu awepo sehemu fulani, na ni swala la riziki. Kwa hiyo kama riziki yangu imeandikwa pale, basi itakuwepo
Hamisi, mimi napenda ukifanya cover za zamani. Kwa hiyo mimi napenda sana kuuliza maswali ya zamani. Bado mimi narudi tena zamani. Hamisi, kuna mapungufu gani kwa wasanii ambao wanatoka kwenye mashindano ya talent kama Bongo Star Search? Kuna nini ndani yenu? Kwa nini mkitoka huwa hamuendi kabisa? Yaani different kabisa na msanii ambaye anatoka mwenyewe au anatoka na management nyingine. Msanii akitoka ndani ya BSS ameisha. Na mifano ipo mingi tu.
kabisa. Mifano ipo mingi. Kwanza mimi nipende kuwashukuru BSS, Bongo Star Search, kina Madam Rita, Master J na wengineo ambao waliokuwepo. Kwa sababu wao ndo watu wa kwanza sisi wamefanya tujulikane. Hamisa alikuwa anafahamika huenda na watu 10, lakini kupitia BSS wamenifahamu watu 20 na kadhalika. Lakini mara nyingi nilijibu hili swali, watu wengi tukitoka kwenye mashindano, kwa nini tunakuwa tusikike au hatuendi kama ilivyotarajiwa na watu wengi? Washirika wa BSS tuna tabia ya kujisahau. Tunajisahau kwamba maisha sio Bongo Star Search na maisha sio kushindana na katika mashindano tukizungumzia, kwa sababu tukishatoka tunaamini kwamba sisi ndo mastaa, tumemaliza kazi.
Nimemaliza.
Ndio maana ukifuatilia, si kwa ubaya, lakini ukifuatilia washindi wengi, ukiwafuatilia unakuwa kama baada ya kutoka. Mfano mfupi kwetu sisi, ukituangalia sisi, mimi sikuwa mshindi, mimi nilikuwa namba 6. Lakini leo hii Hamisi kwa udogo wangu ndo kidogo ndo nahangaika hangaika na pambana pambana, lakini walioshinda na waliotoka kwenye kwa watano bora tatu bora leo hawapo. Si kwamba hawapo, wapo, na mimi naombea mazuri kesho na kesho kutwa waje wainuke watushike mikono wengine ambao tulikuwepo nyuma yao. Lakini tunaamini kwamba sisi kwa sababu tunapostiwa na wasanii, leo Precious kaniposti, leo nimeenda Sibuka pale nimepostiwa, kesho nimepostiwa Instagram, nimepostiwa Facebook na kila mtu, naona nimemaliza, kwani mimi nimepostiwa na kila mtu. Nikipita mtaani watu wananionyesha kidole, ndo fulani yule, simu moja kwa demu yuko ghetto. Sijui nikisema hivi na kwa hivyo. Kwa hiyo hii si kwa ubaya, lakini uzuri kwamba BSS Bongo Star Search inatutengenezea misingi mizuri. Ni kama wazazi ambao ushakuwa mwenetu, jitafutie, angaika na wewe tuone. Lakini sisi tukishapata ule umaarufu mdogo na tunapostiwa na tunasapotiwa kwa wakati ule, basi tunaona kwamba maisha ya muziki ndo pale ameishiwa. Kwa sababu mfano unapata kile ambacho unachohitaji kwa muda huo, unahisi kwamba ushamaliza, lakini maisha sanaa ni kuhangaika. Leo hii Hamisi anahitaji msaada mkubwa kutoka kwa Tanzania na watu wengine waendelee kumsupport. Hamisi leo hii mimi nikiulizwa nasapotiwa na nani, nitaongoza Otieno ananisupport, Ngatale Music wananisupport, maproducer tofauti tofauti wananisupport. Hao ndio watu ambao wananisupport, lakini sio kusema management kubwa hivyo hivyo. Sasa washindi wengi tunataka hivyo vitu ambao sio kweli. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, I'm sorry.
Okay, unafikiri challenge ambayo kwa sababu mkiwa pale kama ulivyozungumza mnaona kama mnaweza mkapata management kubwa, ukitoka pale kwa sababu ushakuwa star, watakutafuta mastar. Kinachotokea ni kitu gani? Maanake baada ya pale tu labda mtu unakuwa disappointed, wale hawakutafuta, na kinachowafanya hampati zile management kubwa ambazo mlikuwa mnazitegemea ni kitu gani?
Unajua mimi Precious, ni kujibu vizuri swali lako. Unajua sio kila unachokitarajia ndio kitakuja kwa wakati ambao unahitaji, sawa? Na sio kila ambacho unachokipanga wewe basi kitakuwa hivyo. Tuamini kwamba Mungu naye anapanga, na binadamu kila mtu aliumbwa ili aje kuwa msaada kwa wengine. Ndio hiyo ndio maana kuumbwa. Yaani Precious leo hii kunioji umekuwa msaada kwangu, kwa sababu kesho tena kunirusha nitaonekana na watu, nitafanyaje? Kwa hiyo sisi tunatarajia kwamba mimi nikitoka pale nitasajiliwa na timu fulani, nitasajiliwa huku na huku na huku. Lakini tunakaa miezi miwili, wiki, vya vitu vinakuwa havionekani. Kwa hiyo tunakufa mioyo, da, mimi sasa ningekuwa nipo sehemu fulani, sasa mimi sipo, kweli muziki bwana hamna kitu una. Lakini hapana, watu wanatuona leo hii mimi sote tunamuona, lakini watu wanataka wafanye kitu ndio waje kusaidia. Siku zote wanasema mwenye nacho anaongezewa. Kwa hiyo watu wanataka waone juhudi zako, ndio pale watu watakuja watakushika mkono, wataendelea na wewe safari. Lakini umekaa na watu watakaa watakuangalia hivyo hivyo.
Kuna uhusiano gani kati ya Hamisi na Huruma?
Mimi sina uhusiano wote na Huruma. Watu wanatafsiri Hamisi ni mtu wa kulialia sana. Watu wanatafsiri Hamisi ni mtu wa namna gani anatia huruma, lakini mimi siko hivyo. Mimi automatic ndo niko hivyo. Wakati wa mashindano mimi nimeongoza kwa kulia sana ule mwaka, kwa sababu Vitu vingi vilikuwa ni vigeni kwangu, naviona watu wanalilia, kwa hiyo lakini mimi sina uhusiano wote na Huruma.
Okay, basi naomba tuzungumzie nyimbo yako mpya ya Fundi. Tumeona umeachia nyimbo wiki moja iliyopita, nyimbo ya Fundi. Idea ya kuandika nyimbo ya Fundi ilitoka wapi na ulipitia changamoto gani wakati unaiandaa nyimbo ya Fundi?
Idea ya Fundi kwanza nashukuru kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye napata idea kutoka kwa watu ambao wananizunguka. Idea ya Fundi kwa kakaangu ama mtu ambaye anisupport, ndugu yangu Meneja Golden, yeye ndo alikuja na yeye mahusiano, anamhitaji mtu, lakini mtu ambaye anamhitaji yeye siye mwenye kumuelewa mwenziwe. Kwa hiyo anamlazimisha, anamuomba, anampa ndizi kwenye video, anakataa, anatupa, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni idea ambayo ilikuja kutoka kwa mtu mwingine, lakini sio kitu ambacho kilinikuta mimi binafsi.
Ya, Hamisi, sawa, nataka tuizungumzie, niseme sasa hawa watu wanakusupport ni kama ni management sasa tunaweza tukaita hivyo.
Kabisa ni watu ambao wanisupport kwa sababu unajua kusapotiwa mtu, hata kama mtu akikupa 100 wakati yeye hana, ana 100 hiyo hiyo, ni msaada mkubwa sana kwako, kwa sababu tusitarajie makubwa hali ya kuwa hatujafika pakubwa, unajua. Kwa hiyo mimi nashukuru kama leo hii napata nafasi na rekodi, napata nafasi, director Otieno anasema anashika kamera, anasema Hamisi kaa pale na kushuti kwa uwezo wangu ambao Mungu amenibariki, Hamisi fanya hiki, shika 200 kanunue jinsi uje tushutie, Hamisi shika 100 kafanye hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumthamini, unaweza kusema ni management tosha au uongozi tosha, kwa sababu uongozi hata ikiwa mtu mmoja ni kiongozi au ni uongozi. Kwa hiyo ni hivyo.
Hamisi, misingi yenu ya kazi imekaaje sasa kati ya wewe na uongozi wako, kina director Otieno na watu wote ambao wanasupport muziki wa Hamisi? Mtu anakuhitaji Hamisi, anataka kufanya kazi na wewe au chochote ambacho mtu anahitaji kutoka kwa Hamisi. Nakumbuka hata mara ya kwanza nakupigia simu kuhusu interview ukaniambia da fresh bro fresh, lakini ngoja niongee kwanza na kina Otieno hapo uongozi na nini tuone tunaikaje, lakini fresh. Yes, sasa misingi yenu nyewe imekaaje?
Kwanza mimi mara nyingi watu wanaponitafuta huwa nawafikishia wao, kwa sababu mimi kwenye mziki nikisema tangu nianze sanaa na mwaka mmoja baada ya mashindano, kwa hiyo sijui vitu vingi vya sanaa na sijui mambo mengi ya sanaa. Kwa hiyo huwa nauliza, bwana kuna interview hapa, ndugu zangu, kuna mtu kaniambia nataka tufanye kazi, na kuaje? Ah, huyo mtu yukoje? Nipe namba zake nawasiliana naye. Kwa hiyo kuna moja mbili tatu. Sometimes kuna vitu ambavyo vinakuwa sio muhimu sana, wao wananielekeza, na kuna vitu ambavyo mimi sipaswi kuvifanya, wao wananielekeza. Mfano juzi kuna vitu nilikuwa naongea ofisini wakanishauri moja moja ya vitu, nikafuta picha zangu zote Instagram, nikafuta kwa sababu ni vitu ambavyo wao wananishauri, kwa sababu mimi bado ni mchanga sana. Kwa hiyo misingi yetu ya kazi ni mimi nawasikiliza sana wao wanachokihitaji.
Yeah, sure.
Nimeiona ngoma ya Fundi ni kali sana sana sana.
Asante, asante.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Nimeona mandhari ni kama ya baharini baharini hivi kijijini. Ile ngoma kwanza mlishutia wapi?
Ile ngoma tumeshutia unaitwaje huko? Bunju. Bunju kuna sehemu ndo kuna yale kama sema machimbo machimbo na sehemu ambayo ilipita bahari kidogo. Kwa ndo kule nyimbo nzima tulifanya kule. Na kwa nini? Kutokana na idea ya nyimbo na hii, yaani idea ya nyimbo ilikuwa hivyo kwa sababu mara nyingi watu tushashutia kwenye majumba mazuri, tushashutia sana kwenye magari, tushashutia sana kwenye mabichi, kwa hiyo idea ikawa hivyo.
Kwenye kabati la Hamisi BSS sasa hivi tukilichungulia, kuna EP yoyote ambayo iko mule ndani?
Mimi kwanza natarajia kutoa EP ambayo ina ya collab tupu na watu wasanii wakubwa, na natarajia kufanya hivyo. Kwa hiyo ni EP ambayo ipo na iko ya moto, iko tayari muda wote naweza nikaachia, kwa sababu mwezi wa 3 nimeachia EP ya Top Banana ambayo nilifanya peke yangu nikiwaaminisha kwamba Tanzania kwamba mimi naweza kufanya. Yeah.
Nakubali. Support yako kwa wasanii wengine ambao wamekutangulia kwenye game au ni mabro, support yao kwako ikoje? Yani ulishawahi kuwa face baadhi ya wasanii ambao wamekutangulia, ukaenda kupiga nao story, ukaomba support, vitu kama hivyo na wakasupport, na huwa wana respond vipi?
Mara nyingi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wasanii ambao wamenitangulia, kaka zangu, dada zangu, ni watu ambao wanaomba sana support, lakini hata tu kuwasiliana kunishauri kwenye ambacho wao wanaamini kiko sahihi kwangu na kazi kwa ujumla, wananishauri sana kiasi kwamba hata nikiomba support ndogo ndogo huwa wanatoa. Hata kwa muda mwingine kuna wengine hata walichonacho huwa wanatoa kunisupport vile ambavyo wao wanaweza. Kwa hiyo nikizungumzia wasanii ama watu wengi ambao wametutangulia au mimi wamenitangulia, ni support kubwa wanayotoa. Mfano sasa hivi naongea kwenye Bongo Exclusive. Hii ni support ya Hamisi. Hamisi hawezi kufanya chochote. Mfano leo napata nafasi naongea kwenye Sibuka Radio, naongea kwenye Sibuka TV, kwa hiyo ni nafasi na ni support kubwa ambayo naipata.
Sure. Hamisi, kuna ulishawahi kupata wazo au akili ya kutamani kuwa chini ya lebo ya kati ya kubwa ambazo tunazijua hapa mjini. Maana ukizungumzia lebo kubwa utazungumzia Konde Gang, utazungumzia Kings Music, utazungumzia Wasafi. Ulishawahi kuwa na hamu au tamaa ya kwamba da, yani mi bro one day yani akiniita jamaa mazima na mkataa Otieno kabisa?
Ukisema kama nimesema nimkataa Otieno yani mazima niende kwenye lebo yote. Mimi binafsi kwanza naamini kwenye mtu ambaye hana na mtu ambaye hana kitu, kwa sababu wakati mtu anakusaidia yeye hana kitu na wewe huna kitu, ni mtu sahihi kuliko kuja mtu ambaye ana vitu vyake na ana kila kitu akusimamia, kwa sababu utakuwa tu uende kwa namna fulani itakufunga mahala. Lakini tukizungumzia katika swala la kupata lebo yote, mimi naishi siku moja kwa hivyo katika lebo yote hapa Tanzania na hata huko nje, lakini kila kitu na wakati. Mimi ninaamini hivyo, imani yangu kubwa ni wakati. Kama Mwenyezi Mungu atajalia mimi nikawepo sehemu yoyote kwenye lebo yote nitakuwepo, lakini siwezi kuacha watu ambao nimeanza nao, watu ambao wamenisupport tangu Hamisi hana lolote. Kwa hiyo ni hivyo.
Manager Otieno yuko behind the camera, lakini naamini hasikii kabisa tutakachokiongea kuanzia sasa hivi. Mimi nataka tu blaze na track, yani tu blaze, tupe siri, tudokezee kazi ambayo inafuata sasa hivi baada ya hizi kazi mbili zilizoachia. Umeachia EP, umeachia nyimbo gani nyingine?
Acha niongee.
Acha niongee.
Umeachia tena Fundi. Project ambayo inafuata sasa hivi ni project ya aina gani na nani ambaye tutamsikia kwenye project yako?
Kwenye project ambayo inafuata tutarajia msanii mkubwa sana ambaye kwa namna moja ama nyingine amenitangulia kwa kiasi chake, lakini ni kama anachana chana fulani hivi. Kwa hiyo tutarajia kitu kama hicho, lakini siwezi kusema nani na ni project gani.
Yes.
Watu wakitaka kukupata Bwana Hamisi, wanakupataje? Labda na kama mtu ana show, kama mtu anataka mfanye kitu au labda yeah, wanakupataje?
Unaweza kunifollow Instagram kama Hamis_official01 kwenye Instagram yangu na kila kitu. Lakini pia unaweza ukamcheki kwenye Instagram Director Otieno, Direct Otieno_tz. Pia unaweza kuwasiliana nao, kwa sababu kwa nini nimetaja hizi Instagram? Kwenye Instagram zetu, kwenye bio zetu ndio kuna maelekezo yote, unaweza kunipata.
Yeah.
Ni tofauti sana sasa hivi kwanza kutaja namba za simu.
Hamisi, hauna YouTube channel?
YouTube channel ni Hamis BSS, nilisahau samahani.
Like, Hamisi, unahisi chupa ambazo anakupigia director Otieno, kama ungekuwa unatoa mkwanja, unadondosha mzigo mezani pale mna sign contract, ungekuwa unamlipa shilingi ngapi?
Nisingeweza kwanza, ni hela nyingi nisingeweza. Yaani nisingekuwa leo na jeuri ya kutoa nyimbo kila mwezi. Kwa kuna mwezi. Najua kwamba kuna watu nawaumiza. Yaani kuna watu nawaumiza najua na kuna watu yani Hamisi anashindaje na nitawaumiza mwaka huu.
Unaona Hamisi anashindaje? Kitu ambacho labda mtazamaji afahamu kabisa kuhusu Hamisi BSS ni kitu.
Kwanza nipo single.
Hamisi tuache bwana.
Mimi niko single cha kwanza, lakini pia kwa 2021 watu wangu ambao mnanisupport, mtarajie mambo makubwa kutoka kwa Hamisi, mtarajie kazi nyingi, collab nyingi kutoka kwa Hamisi, lakini pia kwenye maombi yenu, kwenye maombi yako msiache kuniombea, kwa sababu naamini hata kuniombea ni support sana kubwa, lakini hata mkimhitaji kunishauri kitu, msiache kuwa mnanishauri.
Message DM unajibu?
Mimi najibu DM zote, najibu DM fresh kabisa.
Fresh.
Na chai.
Hivi boxer Hamisi, wewe unabadilishaga boxer kwa siku unabadilisha? Yani boxer yako ukivaa leo asubuhi umeamka umeoga fresh umevaa. Hiyo mzee mpaka itoke kwenye mwili wako inachukua siku ngapi?
Inategemea kama niko karibu na nyumbani. Karibu na nyumbani nitabadilisha, kama naenda msikitini nitabadilisha mchana. Na jioni, lakini kama nipo nimetoka, kwa mpaka nirudi.
Mpaka urudi. Kwa sasa hizi una mzigo fulani hivi wa asubuhi au sio?
Sina mzigo asubuhi.
Bana, aina ndio ambayo unaitazama Bongo Exclusive, tuko na Hamisi BSS na of course tumepiga na story nyingi sana sana sana. So mi Hamisi, au Precious una cha kumalizia kabla tujamruhusu Hamisi kufunga?
Itakuwa anacho. Anacho.
Aha, alache.
Anacho.
Mbona mlazimisha sana alache?
Najua anacho, anaangalia kwa anacheka, kuna kitu atakuwa atakaongea.
Hebu ongea unachotaka kuongea.
Hapana mama, mimi
Au umeona kwa sababu ana mzigo kutoka asubuhi.
Malizia.
hapana.
Hali yao inaruhusu lakini.
Leo naruhusu na tabu kweli mwezi huu na leo.
Hali yao inaruhusu. Hamisi, mimi nimalizie kabla sijakuruhusu uweze kumalizia. Nimalizie, umepanga kuoa kwa muda gani kuanzia sasa? Kwa sababu mimi naamini sisi Waislamu bana, mimi ni moja kati ya Muislamu kama wewe ndugu yangu. Sisi bwana Waislamu, sisi Waislamu bana tuna nyakati, yani tuna muda. Yani kuna age ukifika kuoa ni kama ina fulani ya sheria hivi ukitazama kwenye dini, yani ni muhimu uoe kwa hiyo age. Yes, wewe kwa muda gani unatamani kuingia kwenye ndoa kuanzia sasa tunapoongea sasa hivi?
Kwanza mimi nitaoa kwenye, sina muda maalum. Mimi nitaoa kwenye umri wote nitakapopata mwanamke sahihi, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu, nimeelewa sana katika dini. Sisi Waislamu nasema mtu akishakuwa na miaka 15 anaweza akaoa, miaka 16 akaoa. Mimi nitaoa, mfano nikampata Precious Muislamu mwenzangu, naweza nikaoa, kwa sababu kuzinizini kuko sio vizuri.
Misingi gani? Yani kuna vitu gani ambavyo ukiviangalia kwa mwanamke kwako unaona ni sahihi kabisa kuolewa na mimi?
Mwanamke sahihi anajulikana tu usoni kwa sababu kwa vitu ambavyo atakuwa anavifanya, vitu ambavyo atakuwa anakufanyia, msikivu, mwelevu, kama Precious, na akitoka hapa atanipa namba yake.
Yeah, anafiga DM anajibu.
Anafiga. DM hajawahi kunijibu. DM hajanijibu. DM waga ajibu, nilimDM hakunijibu mpaka leo fresh. Kwa hiyo mtu kama ndo mtu sahihi wa kuoa kwangu mimi binafsi.
Namba yake mimi nitakupa hata kama hataki.
Haina noma, nitashukuru sana.
Bana, asante sana wewe ambao ulikuwa unaitazama Bongo Exclusive. Mimi naitwa Musa underscore the baddest presenter, mnyama mkali kabisa kutoka Bongo Exclusive. Niko na mwanangu hapa.
Mimi wananiita Precious Minor, the hottest queen in town.
Bila kusahau behind the camera nitawataja baada ya Hamisi kusign out hapa. Hamisi, chochote cha kumalizia kumwambia mtu ambaye anaitazama Bongo Exclusive kwa sasa hivi?
Cha kwanza napenda kuambia kwamba watu waendelee kuangalia Bongo Exclusive. Wasisahau kunifollow Instagram kama Hamis_official01. Tuendelee kuunfollowiana. Pia wasisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Hamis BSS.
Hivi ukiambiwa useme neno moja kwa ajili ya Ibra, una neno gani ambalo unaweza kumwambia? Neno moja tu mzee, mention kwa neno moja tu.
Haya ni maisha na hatujui sisi nani kesho atakuja kutusaidia wakati ambao tutakuwa hatuna. Kwa hiyo ni sahihi kuishi na watu vyema kwa sababu hakuna anayejua kesho ya mwenzake.
Yeah.